We zombi haujui? Ebana, aliyekuwa mfanyakazi wa kipindi cha The Storybook kabla ya Jamal April, Abdalla Mtiga ni moja kati ya wafanyakazi waliofanya kazi na Diamond Platnumz katika mwaka 2020, kipindi ambacho WCB au kipindi ambacho cha television hiyo ilivyoanza kukua. Basi leo siku ya birthday ya Diamond Platnumz, Abdalla ameamua kumweka wazi Diamond Platnumz mambo machache ambayo yamezidi kuendelea kumuumiza katika career yake. Happy birthday boss Diamond Platnumz. Sheikh Mansour, naomba nitumie siku yako ya kuzaliwa kukuambia kwa maneno uliyowahi kuyasema mwaka 2020 imekuwa yakirudisha sana nyuma sanaa yangu na kunifungia milango. Kila mlango nilojaribu kuufungua unashindikana. Taswira iliyonijengea imekuwa na kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yangu ya utangazaji, ukizingatia bado ni kijana na nyuma yangu kuna watu wengi wanaonitegemea. Binafsi ninaelewa kwani ulifanya vile, na ndiyo maana sikujitokeza kujibu wala kujitetea hata pale online media ziliponitafuta kwa namna moja au nyingine. Basi ninajua nilitumika kama daraja ili wenzangu wapate nafasi, lakini ukweli ni kuwa wewe ni msanii mkubwa na umefuatiliwa na watu wengi, so neno lako bila kutarajia linaweza kuathiri wengine. Uliongea maneno ya uongo ili tu watu wampokee Jamal. Najua ulifanya makusudi cause najua kila kitu kinachoendelea, lakini watu wa nje hawajui hilo, wanaamini maneno yako na yametumika sana kunizibia njia yangu ya riziki. Kwa namna moja au nyingine, huyu Abdalla Mtiga anajaribu kuongea kwamba Diamond Platnumz ametumika kama njia ya kumfunika katika riziki zake za kila siku, huku akiwa anapambana yeye kama kijana kwa namna moja au nyingine. Basi katika siku hii ya kwake Diamond Platnumz ya kuzaliwa ameamua kumweka wazi kwamba ni mmoja kati ya mtu ambaye amerudisha nyuma sanaa yake au career yake ya utangazaji. Je, wewe una lipi la kusema? Je, wewe una maoni gani? Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.